Mnaona? So na ni kweli ilikuwa inatumia fedha vibaya. Fedha nyingi zilikuwa zinatumika si kusaidia mambo ya malaria, si kusaidia watu wa ukimwi, si kusaidia, ilikuwa ni kusukuma, kupandikiza hii roho ya ushoga Afrika na kutuharibia vijana. Kwa hiyo Trump amefutilia mbali. Imagine walikuwa 10,000, walikuwa wafanyakazi 10,000 ambao walikuwa wameajiriwa na USAID kwa duniani kote, 10,000. Trump amewafuta wote, maana yake amepunguza mpaka 254. Maana yake na amesema analipangua hilo shirika upya la USAID, anapanga safu mpya. Maana yake ameondoa mashoga wote, ameondoa wote ambao walikuwa wanatuletea ushoga katika bara letu la Afrika na hata nchini kwetu na kwingineko, amewaondoa wote. Maana yake Trump watu wapya ambao anawaweka ni watu ambao wanajielewa, wenye hofu ya Mungu, ambao hawana mambo ya ushoga wala usagaji tena. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatuchukulia poa, wanasema yeye hizi taarifa mnatoa, haya, Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini, amefanya maajabu. Imagine ilifikia stage mpaka kwenye mashule wanapeleka hivi. Unaona hiki kitu nimeshika ni kitabu tulichapisha, tulikamata vingi sana, kwamba wanasema what is family, wanakalilishwa watoto kwamba sisi tumezoea family ni baba mama na watoto, ama babu na bibi na wajukuu, ehe, ama baba na watoto, labda mama amefariki, ama mama na watoto, labda baba amefariki. Kwa hiyo wao washenzi wao wazungu washenzi wakaweka wakaongeza familia mbili aina nyingine. So unaona hapa hata kwenye picha hapa, hii hapa, angalia chini hapa kwamba kuna family is two dads and child hapa, kwamba eti familia ni baba wawili na mtoto. Alafu wakaongeza tena two moms and child. Familia nyingine inaweza ikawa na two moms and child. Yaani maana yake wasagaji wanaweza wakaadapti mtoto au labda wakafanya namna wakapandikiza watoto then wakalea kwamba ndo wasagaji wenyewe ndo familia hiyo, au baba wawili wa mashoga wakaadapti mtoto. Kwa hiyo nasema Mungu yuko kazini. Hali ilikuwa ni mbaya. Imagine huu mwongozo huu ulikuwa unajazwa na ili dodoso ili tulilikamata. Ili dodoso ulikuwa limeandikwa kabla ya dodoso ya mafunzo haya mafunzo unajaza taarifa zako. Kwa mfano wewe ni unaandika hivi, unajitambulishaje jinsia? Kama wewe ni mwanamke unaandika, unataka kufundishwa usagaji unajaza hapa. Unataka kufundishwa ushoga unajaza. Unataka kuwa shoga zaidi unajaza. Unataka kuwa msagaji unajaza. Unataka kuwa mchichamwiba. Mchichamwiba ni wale wanaume wengine wameoa wanafanywa na huku wanawake zao. Kwa au alafu kwenye hili dodoso wakawa washenzi hawa wakawa wanaandika kwamba unajaza taarifa zako, nani anakusumbua katika jamii. Alafu ameandika A, usalama wa taifa, B, maafisa wa elimu, C, wamiliki wa